Crazy Rocket now available on PMBet.
Afisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema wale waliofungiwa hatutaki kuwaona kwenye mechi yetu.
Hataki hela au zile tiketi waingilie Uhuru.
Ni mnukuu, nimefurahia sana uhuni kama huu hawezi kufumbiwa macho. Ukiona umepigwa bani na CAF usije kwenye mechi yetu ya Jumamosi, ni mechi ya kistaarabu.
Siku tofauti. Agizo la CAF ni kwenye mechi ya Jumapili, si ndio? Na mechi ya Yanga ni siku
Asa kawazuia mashabiki wa Simba.
no.
Ile kama nani bwana.
Afu mechi pia tofauti. Ni mechi ya MC Alger pamoja na Yanga, si ndio? Alafu kuna mechi ya Simba pia. Ni mechi mbili tofauti. Yaani huko wana uwezo wa kwenda na wakavaa jezi zao za Simba pasipokuwa na tatizo lolote na CAF, kwa sababu ni mechi tofauti. Yaani CAF hawataki tu ile kwenye mechi ya Simba kuona mashabiki wa klabu ya Simba kwenye upande wa mechi yao. Nadhani hapo ndo kuna hiyo changamoto zaidi. Na inawezekana pia mashabiki wa Simba kwenye mechi ya Yanga wakawa ni wengi zaidi, kuhakikisha kwamba wanaenda kwenda kuzomea, kuhakikisha kwamba Yanga hafanikiwi kuweza kufika kwenye hatua ya robo finali. Na ni mechi muhimu kwa upande wa Yanga kwa sababu wanahitaji ushindi wa aina yoyote ile. Hawahitajiki kuweza kupata sare wala hawahitajiki kuweza kupoteza, wanahitaji kuweza kupata alama tatu. Kwa hiyo wanahitaji nguvu ya mashabiki wao kuhakikisha kwamba wanaenda kuwasukuma wachezaji ili kuweza kufanikisha kwenye hilo jambo. Nadhani wana historia nzuri kwenye nyakati ngumu kama hizi. Ukiangalia msimu wa mwaka juzi kwenye mechi dhidi ya Club Africain, Stephane Aziz Ki aliweza kuiamua mechi, si ndio? Msimu uliopita kwenye mechi dhidi ya CR Belouizdad, kwenye mechi ambazo Yanga wanahitaji zaidi maamuzi kuelekea hatua inayofuata, nadhani huwa wanakuwa wako bora sana. Kwa hiyo wanahitaji support ya mashabiki na hawahitaji support ya mashabiki ambao watakao kuwa Simba kwa ajili ya kwenda kuwazomea. Wanahitaji zaidi mashabiki wao kuliko kitu chochote kwenye mechi hiyo.
Okay. Sawa. Wanawahitaji kwani?
Kwanza mimi sidhani,
Kama mechi sio yako si ubaki tu nyumbani.
Burudani.
Burudani gani?
yani mpira hauna limitation ya mashabiki. Yaani huwezi ukasema wewe utupangie mimi kutokwenda uwanjani wakati mimi nanunua kwa hela yangu. Kwa hiyo nafikiri ni kauli tu ile ya utani wa jadi, lakini sidhani kama ina direct ina maana kubwa, kwa sababu let's say Simba akiamua kwenda mashabiki zake pale, anayepata pesa nani?
Yanga. Alafu nimeona kuna shabiki nimeona wa Simba anasema sisi wametufungia sasa tunaenda kwenye mechi yao.
Kwamba wao hawataki pesa. Yaani mashabiki wa Simba wakienda uwanjani ina maana wanaenda kuwa benefit wanaenda kui benefit club ya Yanga kwa sababu ya viingilio ambavyo tutavitoa. Na Ally Kamwe nafikiri amezungumza tu kwa ile utani wa jadi, lakini sidhani kama kweli anamaanisha hawahitaji, kwa sababu hamna klabu ambayo haihitaji mapato Justa. Kwa hiyo ni utani wa jadi, na kama mashabiki wa Simba wanataka kwenda, wala waende wakaujaze uwanja.
Na kama wanaenda waende kistaarabu sasa.
Sema ndo hivyo.
Kama wanaenda
Wasilete mambo ya ajabu kama yaliyotokea kwenye mechi iliyopita, kwa sababu ndo imewafanya wao wakose mashabiki. Kama wanaenda wagundue kwamba wameenda kwenye sherehe za watu, yaani sasa umeenda kwenye nyumba ya mtu Justa. Ukifika pale ukikuta wanavua viatu, vua viatu ingia.
huwezi kuleta sheria zako.
Ukikuta wanakula huko miguu iko juu, unakula miguu unaweka juu, unakula chakula. As long as upo kwenye nyumba ya mtu. Ukiwa kwako unaweza ukasema kwamba mimi viatu napanda navyo mpaka kitandani.
Utaleta Okay. Sawa, Mwanaspoti kuhusiana na mechi hizo za weekend wamesema.